إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika kipande cha aya ya Suratul Maida awakumbusha Waislamu neema kubwa ambayo hakuna neema zaidi ya hiyo, neema ya kuwapa dini ya Uislamu na kuikamilisha hii dini. Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha hii neema kwa kuambia: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akawakumbusha kukamilika kwa hii dini na kutimia neema yake juu ya Waislamu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia Uislamu kuwa ni dini ya Waislamu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akikupa hidayah ni neema kubwa, hakuna zaidi ya hii neema ambayo wengi leo katika wanadamu wamenyimwa neema kama hii. يقول الله سبحانه وتعالى لنبيه: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Neema ya hidayah iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala يعطي الدنيا لمن يحبه ومن لا يحبه، ولكن الهداية لا يعطيها إلا لمن يحبه. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akampa hii dunia yule anayempenda katika waja wake, na katika wale ambao hawapendi. Ni wangapi katika kufaru ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia, lakini hidayah Allah subhanahu wa ta'ala hampi isipokuwa yule aliyempenda. Kwa hivyo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe kuwa ni Muislamu, kumbuka hii neema. Ni wangapi waliowaerevu na akili kuliko mimi na wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafikisha kuikubali neema kama hii. Ibadallah, neema yoyote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatupa, na neema zote zatoka kwake yeye. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zote mlizo nazo zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini neema hizi Ili kubakia na kuendelea kuwepo ni wajib juu ya Muislamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Allah subhanahu wa ta'ala atangaza kuwa mnapomshukuru yeye basi atawazidishia katika neema alizowapa, na mkimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala tujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake ni kali yenye kuumiza. Na neema yahitaji juu ya Muislamu aifanyie amali kuonyesha kweli amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu jalla wa ala: i'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur. Neema kama vile hushukuriwa na moyo, kadhalika hushukuriwa na ulimi, kadhalika hushukuriwa kwa vitendo vyema. Kila Muislamu anapofanya amali njema ni neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa, na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo kama hivyo. Ibadallah, hii neema ya Uislamu masahaba waliipata kwa tabu sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mambo mengi ya shida kwa ajili ya kuifikisha hii neema kwa watu. يقول الله سبحانه وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. الله سبحانه وتعالى awaambia waja wake waumini, hivi mnadhania mtaingia peponi tu hivi hivi na asiyowapate yale yaliyowapata waliokuwa kabla yenu katika waumini? Walipatwa na madhara na matatizo mengi yaliyowakabili, walitikiswa kisawasawa mpaka kufikia mtume wa Allah pamoja na wafuasi wake kusema mata nasrullah, lini itakuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ajibu hapo hapo, ala inna nasrallahi qarib. يقول الله سبحانه وتعالى: هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Allah akielezea tukio la vita vya Ahzab na namna maadui walivyowakabili kwa pamoja wote Waislamu ambao walikuwa ni wachache ndani ya mji wa Madina, hofu ikawa imejaa katika nyoyo za masahaba. Wabalaghat alqulub alhanajir, kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aeleza namna hofu ilivyowapata masahaba, nyoyo zilifika katika koo zao, na sio kuwa nyoyo zilifika kweli katika koo zao, ni tabir ya kuonyesha namna gani walifikiwa na hofu masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala sema hunalika ibtuliya almu'minun, walionjwa waumini katika imani zao, wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa kisawasawa. Lakini masahaba walikuwa rijal. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fihim rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi min almu'minina rijal صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Kwa kuwa walifahamu neema kubwa Allah aliyowapa ya Uislamu, walisimama na kuihami hii neema, walisimama kisawasawa kwa sababu walijua ni neema kubwa aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wao wako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، tumetaja baadhi ya misimamo ya masahaba kwa kuwa waliifahamu neema kubwa aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala ya Uislamu, wakawa tayari kujitolea nafsi zao na mali zao.
Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Upande wa pili, kufaru katika njia walizozitumia kuwazuia watu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimkejeli na kumfanyia istihzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu jalla wa ala, wa idha ra'aka alladhina kafaru, wale waliokufuru walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita, wakimfanyia istihzaa na kusema ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza kuwa mtume. Na walikuwa wakisema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, basi hakupata mtu Allah subhanahu wa ta'ala amteremshie Muhammad Quran, lau kama ingeliteremshwa kwa fulani katika wakubwa wao, yule angelikuwa bora zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila likalimati llah. Akimpa bishara mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa kabla yake walikuja mitume wakaudhiwa, wakafanyiwa istihza kama walivyokuwa wakimfanyia hawa kufaru Quraish, lakini wakasubiri katika hilo na Allah subhanahu wa ta'ala akawatimizia lao. Nuh alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha ajenge jahazi ikiwa ni alama ya kuangamizwa watu wake waliokataa kumwamini. Wayasna'u al-fulk wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna fasawfa ta'lamun. Walikuwa wakipita wakubwa katika watu wake wakimfanyia istihza, na katika maneno waliyotaja wanawavyuoni walikuwa wakimwambia Nuh alayhi salatu wassalam, asbahta najjaran ba'da idh kunta nabiyan, leo umekuwa seremala wewe, sijuzi ulikuwa wajiita mtume. Kwa hivyo ni tabia ya kuffar, walikuwa wakiwafanyia istihza mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ibadallah, yasikitisha leo tupate watu ambao wajiita ni Waislamu, kisha yanapofika misimu ya kheri kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama ukifika mausimu wa kheri wa udhiya au Eid al-Adha, utaona baadhi ya Waislamu ndio wakati wao sasa hivi wa kutengeza mambo ya kuchekesha na kufanya istihza na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utawasikia baadhi yao wanaozungumza kuwa Ramadhani wameiondoa, kisha wengine waimba na kufurahia jambo hilo. Sikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala asema nini juu ya wale wanaofanya istihza na dini yake. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul, waambie ya Muhammad, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hamkupata kwa kufanya istihza isipokuwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, mkamfanyia Allah istihza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini. La ta'tadhiru, msitoe udhuru leo, qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya kuwa mlikuwa na imani. Alistihza'u bid-dini kufur, kufanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ukafiri. Lakini leo ni wangapi wanaofurahishwa na mzaha watu wanaofanya na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni wangapi wanaofurahishwa na mambo haya? Bali imefikia wakati katika vikao vyetu hatuna mambo ya kufanya istihza isipokuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa aya za Qur'an, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dini imetoka mbali, watu walikufa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rijalun, waume wa kisawasawa, sio waume wa leo ambao leo tufanye istihza na hii dini Ambayo masahaba walitikiswa kwa ajili ya kuifikisha kwa wale watakaokuja baada yao. Ikiwa tutakuwa katika hali hii, twaweza kweli kunusuru ummati Muhammad na hali yetu ni kama hii? Falyattaqullah haula, wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanya mambo wakiona ni madogo, yahsabunahu hayna wa huwa inda Allahi adhim, maana ni mambo madogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo makubwa. Fahamuni wale mnaofanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwahidi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala haivunji, la yukhlifu Allahu al-mi'ad. يقول لنبيه صلى الله عليه وسلم إنا كفيناك المستهزئين, sisi tutakutosheleza ewe Muhammad kila anayekufanyia istihza. Kwa hivyo yeyote anayefanya istihza na hii dini asubiri yale atakayompata, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja atakachomfanya yule mtu. Amemwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inna kafainaka almustahzi'in, sisi tutakutosheleza wale wanaokufanyia istihza. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهد ضال المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.